Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa. Nikukumbushe, kama bado haujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, nikuombe uibonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nishukuru kwa kuendelea kuungana nami, na hizi ni taarifa za michezo kutoka katika viwanja mbalimbali na kwingineko katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeufungia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kutokana na kukosa vigezo vya kanuni na sheria za mpira wa miguu. Hata hivyo, kufuatia uamuzi huo, timu zote zinazotumia uwanja huo kwa michezo ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine mpaka uwanja huo utakapofanyiwa marekebisho na kukaguliwa. Hizi zilikuwa ni habari za michezo kutoka katika viwanja mbalimbali, ambapo TFF imetaka uwanja wa Uhuru kutengenezwa ili kuweza kugizi vigezo vya michezo michuano ya kimataifa. Hata hivyo, kocha wa klabu ya Simba, kocha Matola, amesema haya kuelekea mchezo wao dhidi ya KMC kuwa haitakuwa mechi rahisi kutokana na KMC wamekuwa wakicheza mpira mzuri na mara nyingi tunapokutana nao wamekuwa na ushindani wa kutosha, ila tumefanya maandalizi mazuri ili kupata ushindi huo dhidi yao. Huyu ni kocha msaidizi wa timu ya wekundu wa Msimbazi Seleman Matola akiwa akizungumzia mchezo wao dhidi ya KMC. Hata hivyo, mchezaji wa Simba David Kameta amesema kwamba wachezaji tumejipanga kuhakikisha tunapata ushindi mkubwa kwenye mchezo wa kesho, kwani tangu tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kila mmoja yupo tayari na morali juu ya kuhakikisha kwamba naweza kushinda. Mtazamaji na msikilizaji wangu, hizi zilikuwa ni habari za michezo kutoka hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa. Nikukumbushe, kama bado haujabonyeza alama ya kengele, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa vipindi vingine bora na vizuri zaidi kutokea hapa katika chaneli yako. Nikutakia siku njema, bye bye.